Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia akerwa na utendaji wa mabalozi, agiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Muundo wabadilika, masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waliokamatwa wasihusishwe uwekezaji wa bandari Nape. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali TF TAMWA walaani waandishi kushambuliwa. Habari katika ukurasa wa 7. Shahidi azidi kufunguka mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Royal Tour yapaisha mapato utalii wa ekolojia asilimia 129. Habari katika ukurasa wa 4. NMB ATCL kushirikiana malipo ya tiketi. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TFS yaingiza hazina bilioni 20.5. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabalozi kikangoni, Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, ngoma bado moto, serikali ya charuka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dola ya paa ikivunja rekodi uhaba tishio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Janga la ajira, maelfu ya watu wasubiria michongo, jarida la uchumi. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mke wa bilionea Msuya, mnyukano wa wakili shahidi kuhusu DNA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. 9 wasomewa mashtaka 441 kuipa hasara NBC. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Adama Cheche akiapisha mabalozi, aanika mapungufu ya baadhi yao, ataka waende wakafanye kazi wakalete matokeo na sio kusubiri matukio, atoa maelekezo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape aanika kukamatwa kwa Slaa Mwabukusi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Rais Mwinyi Zanzibar kuendelea kutegemea maji ya ardhini. Habari katika ukurasa wa 4. Mama wa kambo adaiwa kuua watoto kwa sumu. Watoto wawili wa familia moja wanadaiwa kuuawa na mama wa kambo kwa kunyweshwa sumu aina ya Superfeed NPK na Bans Attack 344 inayotumika kuulia wadudu kwenye mazao. Watoto waliouawa ni Dickson Zakaria na Goodluck Zakaria mwenye umri wa miaka 4 ambao walikuwa wanaishi na baba yao mzazi na kulelewa na mama wa kambo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika TEF yalaani wanahabari kushambuliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Habari za biashara, NBC ATCL kushirikiana biashara. Habari katika ukurasa wa 8. UN Haiti yahitaji msaada wa kimataifa kudhibiti uhalifu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala Waanglikana wazingatia wosia wa Samia kwa kutokubali kuyumbishwa. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaanika sababu kukamatwa kwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya. Mawakili 100 kuwatetea mahakamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Samia afichua dosari za mabalozi, habari katika ukurasa wa 3. Filimbi yenye damu yaibua jambo kesi ya dada bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dola za mauzo ya madini nje hazirudi nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Afrika iwekeze katika utafiti mbegu asilia, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 24 umeandika mwamuzi mkongwe Hamduni, marefa wa Tanzania ni bora nje shida ndani. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Robertinho ataka kishindo akianza ligi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea vitendo vya uzembe. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi ahidi utafiti zaidi uvunaji maji ya mvua, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika katiba mpya suala la kila Mtanzania, Dr. Ndumbaro, kesi ya uwekezaji Tanzania China, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nape afafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa, habari inaandikwa kwa urefu zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwenyekiti UWT Taifa taka jumuiya kuanzisha miradi. Kizimbani tuhuma za kuisababishia benki ya NBC hasara ya bilioni 4.7. ATCL NMB kushirikiana utoaji huduma kidigitali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aeleza mikakati kuendeleza sekta ya maji. Uchumi wa Zanzibar waendelea kunawiri, BOT uwekezaji wa uimarishaji miundombinu vya chochea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Samia awaweka mtegoni mabalozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Taasisi ya utamaduni ya Korea kuendelea kusaidia wasiojiweza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Wakulima watakiwa kutumia mbegu za Zari zilizofanyiwa utafiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Alhamisi ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afichua kisa cha mabalozi, asema wengi hawajui wanachokifanya, atoa agizo, awataka wasisubiri matukio, habari katika ukurasa wa 3. Ubunifu wa Rais Samia wavuna watalii 242,824 ni kupitia filamu ya The Royal Tour, habari katika ukurasa wa 3. Umi atoa maagizo wa hujumu NHIF, habari katika ukurasa wa 4. TAKUKURU Traffic Katavi wabadilishwe vituo vya kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nape eleza sababu kudakwa kwa silaha wenzake, kudakwa kwa silaha wenzake, asema sababu ni uhaini sio bandari, habari katika ukurasa wa pili. Tefa watoa tamko la kupigwa wanahabari, yaomba wahusika wakamatwe washtakiwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msako mkali, RC Mongela aagiza watu wote waliohusika kupiga waandishi wakamatwe, ataka sheria ichukue mkondo wake, asisitiza tukio hilo halikubaliki. RPC ataka wahusika wajisalimishe haraka kwa kuwa wametenda kosa la jinai. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jukwaa la wahariri lekemea waandishi kupigwa Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nape avunja ukimya sakata la kina Slaa Mwabukusi, asema wamekamatwa kwa tuhuma za uhaini na uchochezi, akanusha kuwa hakuna anayekamatwa kwa kukosoa mkataba wa bandari. Kwa kukosoa mkataba wa bandari wanapotosha kwa kuhusisha na mkataba wa uwekezaji bandari. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango kumwakilisha Rais Samia mkutano wa 43 wa SADC, habari katika ukurasa wa 2. Kasenyeka aagiza TAMESA TANROADS kujipanga kimkakati, habari katika ukurasa wa 4. ATCL NMB kurahisisha huduma za usafirishaji, waingia makubaliano wateja kununua tiketi za ndege kupitia mtandao mpana wa NMB, habari katika ukurasa wa 5.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Alhamisi ya leo. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika mtihani wa Robertinho, ligi kuu bara leo Alhamis ni Mtibwa vs Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Hafizi Musonda wawekwa kikao, ijayo ni CAF Asas FC vs Yanga, mchezo utapigwa tarehe 20 Agosti mwaka huu. Gazeti hili limeandika shirikisho kesho Ijumaa ni Singida vs JKU saa 1:30 usiku Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Onana ajibu mashabiki, Mtibwa inataka rekodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hispania England ni bonge la fainali Jumapili Agosti 20 saa 7 kamili mchana. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchongo wa Yanga CAF huu hapa, mastaa wala kiapo waitaka rekodi nyingine. Ni CAF Champions League Asas Djibouti vs Yanga, mchezo utapigwa Jumapili saa 11 kamili jioni. Kiungo Simba atimka kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho wasuka upya mastaa Simba Sports Club baada ya kufungwa na Simba, mabosi Yanga Sports Club wabadili gia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. England yaweka rekodi kombe la dunia. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari yalivyoandika kwenye kurasa zake za nyuma, na mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Simba waanza mbio ligi kuu, Kitayosce waacha gumzo, watia aibu, JKT Queens ya nusu fainali CECAFA. Gazeti hili limeandika Mashujaa waichapa Kagera, Mega Experience ya Ruby iko tayari, habari katika ukurasa wa 21. England Hispania fainali kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika kocha Robertinho ataka kishindo akianza ligi leo, asema ushindi ngao ya jamii umeongezea hamasa wachezaji, habari katika ukurasa wa 23. Mwamuzi mkongwe, marefa wa Tanzania ni bora zaidi wanapokuwa nje, shida nyumbani, habari katika ukurasa wa 20. Gamondi aongezea dozi wachezaji, habari katika ukurasa wa 23. Dili la Maguire la kwama, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club Mtibwa Sugar hapatoshi leo Manungu. Robertinho tupo tayari uwanja wowote, Kifaru watoa tahadhari. Mashujaa FC yaanza vyema ligi kuu bara. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo pia gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club wamkingia kifua Firi Saido kukosa penati fainali ngao ya jamii. Faisal apiga hat-trick Azam ikichapa Kitayosce 4-0. Mashujaa ya wakanda Kagera Sugar 2-0 Lake Tanganyika. Hafizi Konkoni amnogea Gamondi, amwingiza kikosi cha kwanza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga, na hivi ndivyo ambavyo limeandika wa Machinga siku hii ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.